Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu pendwa, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza ambaye utapata matukio yote ambayo yanatokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu kumekuwa na gumzo kubwa sana la wazazi wawili, Mama Dangote pamoja na mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, baada tu ya Zuchu kuweza kutangaza wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz wameweza kuachana na hawajaweza kuweka wazi sababu gani ambayo imepelekea wawili hao waweze kuachana na kutengana. Sasa baada tu ya Zuchu kuweza kuposti ujumbe huo mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram, mama yake mzazi na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa ametokea kuchukizwa sana na swala hilo, kwani amesema msanii Diamond Platnumz aliweza kumwahidi ataweza kumuoa mtoto wake na wataishi kwa amani na furaha, ndiyo maana aliweza kumkabidhi mtoto wake kwa amani kabisa. Sasa baada tu ya mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa kuongea kwa wazi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na machafu yote ambayo msanii Diamond ameweza kumfanyia mtoto wake na kufunguka wazi kuwa hatomwacha salama na ataamua kabisa kuweza kumfanyia kitu kibaya, kwani ameweza kumuumiza mtoto wake moyo wake. Sasa baada tu ya Khadija Kopa kuweza kutupa kijembe kizito, lakini pia kuongea maneno machungu kumfikia msanii Diamond Platnumz, basi mama yake mzazi na msanii Diamond Platnumz, Mama Dangote, ameamua kumjibu Khadija Kopa na kumwambia kuwa haumwezi mtoto wangu hata mara moja, na hivyo basi endapo utataka kumgusa mtoto wangu basi unatakiwa kuanza na mimi. Sasa hiyo imeonekana ni vita kati ya wazazi na wazazi, yani mzazi wa Zuchu na mzazi wa Diamond Platnumz wameonekana kila mmoja kuweza kumtetea mtoto wake. Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa amemtetea mtoto wake kuwa hakuna jambo lolote baya alilomfanyia Diamond. Anashangaa ni sababu gani iliyopelekea msanii Diamond akaweza kupendekeza wazi kuwa penzi lao liweze kuvunjika, kwani unaambiwa msanii Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye alipendekeza wazo hilo. Aliweza kumfata Zuchu na kumwambia kuwa mimi ninaona mahusiano yetu ya kimapenzi basi yaweze kuishia hapa kwani kila mmoja sioni kitu gani ambacho tunakifanya katika haya mahusiano. Sasa mama Zuchu amekasirishwa sana na kitendo hicho, kwani mtoto wake amemwelezea mkasa mzima ambao umeweza kutokea na kufunguka wazi kuwa hajaweza kumfanyia jambo lolote libaya msanii Diamond Platnumz, na hivyo basi wameweza kuachana kama hivyo. Sasa baada ya mama Zuchu kuweza kukasirika na kutupa kijembe kikali na maneno mazito kwa msanii Diamond kuwa atamuonesha kwa kile kitendo ambacho amemfanyia mtoto wake, basi mama Dangote ameamua na yeye kuweza kumkingia kifua mtoto wake Diamond Platnumz baada tu ya kuona Khadija Kopa anamvaa mtoto wake kwa maneno makali makali. Mama Dangote amefunguka wazi na kusema kuwa amechoshwa sana na maneno ambayo yanakuwa katika mitandao ya kijamii, kwani mtoto wake amekuwa akifanya kazi zake za sanaa, lakini pia akiwa anaendelea na maisha yake, lakini maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, mengine mabaya lakini mengine yanatia moyo, yamekuwa yakimzonga sana mwanakaka Diamond Platnumz na mpaka kupelekea mtoto wake anakosa amani. Sasa mama Dangote ameweza kumuasa mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa aweze kuwaachia watoto wao, wawaache wenyewe, kwani wao ni watu wazima. Ukimwangalia msanii Diamond ni mtu mzima kabisa, kwani sie mtoto mdogo, na pia Zuchu yeye bado ni mtu mzima, na hivyo basi amemuomba mama Zuchu aweze kuwaachia watoto mambo yao na sisi wazazi tusiweze kuingilia hilo swala, kwani waliamua kupendana wenyewe na wameamua kuachana wenyewe. Inakuwaje unaenda kumvaa mtoto wangu na kumtolea maneno mazito na makali kiasi kile? Mama Dangote ameamua kumkingia kifua mtoto wake Diamond Platnumz na kusema kuwa hana kosa lolote, kwani wawili hao wote wameweza kukubaliana kuweza kutengana, na inakuwaje unaweza kumwambia mtoto wangu maneno makali na mazito kiasi hicho? Sasa baada tu ya dongo hilo kuweza kumfikia mama yake na Zuchu Khadija Kopa, basi maswali mengi sana na comments zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu kuweza kuulizana imekuwaje vita ya mapenzi ya msanii Diamond pamoja na Zuchu yamehamia kwa wazazi, yani wazazi wawili.
Wawili wamekuwa na ugomvi mzito baada tu ya kuona watoto wao wamekuwa na kutokuelewana na mpaka kupelekea kuweza kutengana. Kila mmoja anatetea upande wake. Mama Dangote amekuwa akimtetea msanii Diamond, lakini pia Mama Zuchu Khadija Kopa amekuwa akimtetea mtoto wake Zuchu na kusema kuwa amekuwa mmoja kati ya mtoto ambaye alikuwa anamsikiliza sana, na pia akiwa Diamond Platnumz anamfanyia kosa lolote, basi amekuwa akimwambia mama yake na mama yake anamtia moyo ili mradi tu kuweza kuendelea na maisha mengine. Sasa hilo ni gumzo kubwa ambalo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwani wazazi hawa hawajawahi kugombana hata siku moja. Sasa siku ya leo watoto wao wameweza kuwagombanisha live kwenye mitandao ya kijamii na wamerushiana maneno kadhaa ikiwemo Mama Zuchu akiwa akimtaka msanii Diamond Platnumz aweze kufika nyumbani kwa kuomba msamaha kwani kitendo ambacho alichomfanyia mtoto wake ni kitendo kibaya, na pia amemuingiza mwanae kwenye mapenzi na baadaye akaamua kumbwaga na kusababisha mwanae kuweza kuzomewa kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana ametumika. Sasa Mama Dangote hajataka kuonesha unyonge wake, na yeye ameinuka kidedea na kumtetea mtoto wake Diamond Platnumz na kufunguka na kusema kuwa hawezi msanii Diamond Platnumz kuweza kuja kuwaomba msamaha, kwani hakuna kosa lolote ambalo mtoto wake Diamond Platnumz ameweza kulifanya. Sasa kila mmoja anavutia upande wake. Mama Dangote anamtetea mtoto wake Diamond, lakini pia Mama Khadija Kopa anamtetea mtoto wake ambaye ni Zuchu. Wawili hao wengi tulifahamu kuwa walikuwa wanapendana sana hapo nyuma, na mpaka kusababisha wazazi hao wote wawili wakiwa na matumaini makubwa kuwa huenda watoto wao wataweza kufikia mahali fulani, labda msanii Diamond atamuoa au atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Lakini isivyo kawaida, taarifa hiyo imeweza kuwashtua sana pia wazazi wote wa pande zote mbili, mzazi wa msanii Diamond Platnumz lakini pia mzazi wa Zuchu ameweza kushtuka na hiyo taarifa, kwani walikuwa na matumaini makubwa kuwa Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wataweza kufunga ndoa. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwani wanamama hawa wawili hawajawahi kabisa kuwa na ugomvi na walikuwa ni watu ambao wanapendana sana, yani ni mashosti na simu nyingi sana walikuwa wakipigiana, lakini watoto Diamond pamoja na Zuchu wameweza kuwagombanisha baada tu ya kila mmoja kuona mtoto wake hajatendewa sawa. Kila mmoja anavutia upande wake. Mama Khadija Kopa anamtetea Zuchu, lakini pia Mama Dangote anamkingia kifua mtoto wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz baada tu ya Khadija Kopa kuonekana kumshushia maneno mazito na magumu sana. Msanii Diamond ameamua Mama Dangote asikae kimya na aendelee kumtetea mtoto wake Diamond Platnumz kwani anaamini hakuna kitu chochote ambacho amekifanya, kwani hawa ni watu wazima na kama walipendana peke yao na wameamua kuachana wao kwa wao, basi tuwaweze kuachia maamuzi wao wenyewe, na sisi wazazi hatutakiwi kuingilia. Na hayo ndo maneno ambayo Mama Dangote aliyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii na kuwataka mzazi mwenzake ambaye ni Khadija Kopa basi aweze kuachana kabisa na stori za kuingilia watoto katika maamuzi yao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.